Ni Bwana Jike, nimepata tetesi fununu kule mtaani, vijana, wazee, watu wanalalamika wengi sana, wanasema kwamba ndoa nyingi ambazo huwa zinafungwa kanisani huwa hazidumu.
Ndio, ndio. Ehe. Wanasema
Watu wanasema tunapeleka, tunachanga, tunapeleka zawadi pale, lakini mwisho wa siku wanaachana. Watu wana Bwana Jike, historia kwa kule mtaani, mimi najua mimi siongee mambo yangu mwenyewe yako kule mtaani, wanasema ndoa nyingi ambazo zinafungwa kanisani watu wanaachana. Kwa nini?
Sasa mimi unajua kama kitu hakijafanyiwa utafiti na nikapata nikapata lile jawabu. Wajua kila kitu kikiongelewa barabarani sio kwamba kina ukweli wowote.
Ndio.
Maanake utafiti, mimi napenda scientific data.
Ndio.
Scientific data niambiwe tumefanya utafiti katika watu wa umri fulani mpaka umri fulani ambao wameoa kanisani na kati ya hao wakiwa katika maeneo fulani, 7 kati ya hao wameachana, ni watatu wanaendelea na ndoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani wamefanya katika. Sasa nikiwa sina statistics ya kueleweka, inaweza kuwa ni mmoja wa wale ambao wanataka kuhepa kuingia katika mtego wa ndoa.
Ndio. Ehe. Aha.
Kwa hivyo yeye anajitetea, anasema ndoa ni gharama, lakini hiyo gharama pia ikiwa hivyo, mimi kwa nini niingie katika hali ya kugharamika alafu tuje tuachane?
Ndio. Ehe. Aha.
Inaweza kuwa ni mwanya, mtu anatoa sababu ili asiingie katika ile ndoa, awe anakula tamu akiwa nje, yani yeye he's getting milk through the fence.
Ndio. Ndoa, yes. Aha. Ehe.
Hataki kufuga ng'ombe, hataki kufuga yule ng'ombe.
Aha. Hataki kuingia pale ndani kabisa.
Anasema if I am getting milk through the fence, why buy a cow?
Ndio. Hataki mambo ya kugharamika pale kutafuta nyasi, dawa nini.
Aje mambo ya nyasi na nini? Ile ng'ombe akigeuka tu hivi, wakati ile amegeuka labda na katika ile hali yake, yeye ashashika ile matiti ya ng'ombe, anaanza kukamua.
Eh, ashanyonya. Ndio.
Sasa ile anakamua, anakamua ng'ombe, anaelishwa kwengine.
Ndio.
Sasa huyo ni mtu hataki majukumu. Kwa hivyo sikubaliani, huyo ni mtu anayehepa ile institution ya marriage.
Yes. Ehe.
Ndio anasema oh, najua wenye harusi mbona hatoi utafiti scientific data. Kwa hivyo sikubaliani naye, sikubaliani naye.
Okay, kwa hivyo tunasema kwamba ukiwa pale nje na usijaribu kupea wenzako uoga, usiuzie watu uoga.
Usiuzie uoga.
Eh.
Kila mtu, hakuna manual ambayo imeandikwa juu ya ndoa ati utashikilia mke wako hivi utamhandle vipi.
Ndio.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo wewe ukae ukifahamu kwamba wewe ndio mtunze mke wako, naye iwe umemwoa kwa ndoa ama umemchukua kwa kienyeji, lakini penzi, tendo la ndoa ni lile lile, iwe katika harusi ama bila harusi, na watoto watakuja kwa njia ile ile, iwe katika walizaliwa ndani ya ndoa ama bila ndoa.
Ndio. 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 Okay.
Hayo lazima mtuambiane ukweli.
Okay, kuna jumbe hapo imekuja ikasema.
Naam.